قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وسبحان الله وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Katoliki?
Yeah.
Hiyo imani ya uamini?
Iko.
Mungu Baba?
Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Unaamini?
Yeah.
Ulitoa wapi?
Nilipata ikiwa.
Mulihubiriwa.
Ndio.
Na ukipata andiko inafundisha tofauti utaamini?
Andiko katika Biblia?
Yeah.
Ndaiamini.
Hebu nifungulie 17:3 Sheikh. Yohana 17:3. Hata ana Biblia hapa.
Iko kwa simu.
Inasema na uzima, inasema hivi. Na uzima wa milele ndio huu, akujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ni hivyo.
Hata mimi muamini Yesu Kristo alitumwa na Mungu.
Hebu isome, iko sawa?
Nimeiona ndio iko hivyo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Andiko hiyo ni andiko yako umetoka katika simu, sawa?
Yeah.
Inasema na uzima wa milele ndio huu. Unataka uzima?
Yeah.
Wakujue wewe Mungu
wa pekee.
Wa pekee na Baba.
Wa kweli.
Wa pekee ana Baba.
Hapana, ni wa pekee.
Ana Mwana.
Hajaandikwa.
Ana Roho Mtakatifu.
Sijayaona.
Kumbe Biblia inafundisha Mungu ni
wa pekee.
Na kanisa inakufundisha kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Tufuate kanisa ama tufuate Biblia?
Mtakatifu. Nafuata Biblia.
Eh?
Biblia.
Kwa hiyo kuanzia leo hiyo imani ya kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tutupe wapi?
Pembeni, pembeni.
Biblia hiyo
ndio naisoma pia mimi.
Na ni epa? Eh? Hapana. Masai?
Yeah.
Mkristo?
Kabisa.
Unashiriki kanisa gani?
House of Prayer.
Eh?
House of Prayer.
Ah. Unaamini Mungu ni mmoja?
Hapana.
Eh?
Mungu ni mmoja, lakini ako na utatu.
Ako na utatu. God the Father, Wangapi?
the Son and the Holy Spirit. Three of them.
Ulitoa wapi?
Biblia ni hivi nasema.
Eh?
The Bible says.
Katika andiko gani?
Hiyo tungekuwa Biblia tungeconfirm hapa.
Nikutolee Biblia?
Unaweza toa usome.
Haya, Rashidi? Naomba hiyo. Andiko gani katika Biblia?
Sijaacha ni confirm. Nimesahau kidogo.
Kuna agano la kale inaanza na Mwanzo, Kutoka, Kuna Hesabu, kuna Walawi, kuna Kumbukumbu la Taurati. Hiyo ni Taurati ya Musa. Sawa? Kuna Waamuzi, kuna Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, unakwenda mpaka Habakuki inaisha. Sawa? Alafu ukitoka Zakaria unaingia Agano Jipya, Mathayo, Yohana, Luka, Marko. Alafu unaingia katika barua ya Paulo. Kuna Warumi, wa Korinto wa kwanza, wa Korinto wa pili, wa Kolosai, wa Thesalonike, wa Ibrania. Katika Biblia andiko gani inasema utatu? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kuna ndio Biblia inasema hivyo, lakini nimesahau kidogo, ningeconfirmia lakini nimesahau hiyo kitabu na verse.
Wewe unasahau imani yako?
Asisahau imani yangu. Nimesema kwa imani yangu imara kabisa.
Unaamini Biblia?
Kabisa.
Hebu tusome Biblia. Tuangalie Biblia. Unaamini Biblia?
Kabisa.
Hebu nisome.
Wapi? Maneno haya aliyesema Yesu, wapi?
Hii tatu.
Tatu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujie wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliye mtuma.
Mungu Mungu wa pekee na Baba
wa pekee. na Mwana Roho Mtakatifu.
Mungu wa pekee.
Na huyu Yesu anakujaje hapa? Huyu Yesu.
Na Yesu Kristo uliye
mbinguni.
Uliye?
Uliye Yesu Kristo uliye mtuma.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna Yesu.
Kuna Mungu wa pekee na kuna mtume wa nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuanzia leo uamini Yesu sio mtoto wa nani?
wa Mungu, Ni mtoto wa Mungu bado.
Andiko gani?
Biblia inasema hiyo Yesu mtoto wa Mungu.
Andiko gani?
Ndio Bible, andiko gani?
Eh?
Bible, andiko gani?
Eh?
Hebu tuangalie Mungu.
Andiko gani?
Ndio Bible, andiko gani?
Eh?
Hebu tuangalie. Fungua hapo mahali.
Andiko gani?
Inasema God the Father, Son and Holy Spirit.
Mimi angalia, unashika kanisa gani weekly?
Kanisa
Unashiriki kanisa gani?
na mimi ni wa Protestant. Protestant.
Una swali yote labda ungependa kuuliza Waislamu?
Hakuna cause kinusu nakubaliana na nyinyi, kunusu sikubaliana na nyinyi.
Wapi unakubaliana na sisi?
Kwa sisi wa Kristo tulipotezwa na nani? Naitwa nani? Na Paul. Hiyo tunaua nakubali.
Unakubali Paulo alikuja kupoteza?
Hiyo nakubali hiyo.
Paulo alikuja kuwafundisha Yesu ni Mungu.
Ni alisema Yesu ni Mungu, wali Yesu alisema hiyo sio Mungu.
Yesu sio Mungu. Paulo alikuja kuwafundisha Yesu ni mwana wa Mungu.
Hivyo ndio watu pia sisi tunaamini.
Unaamini? Paulo hakuja akawafundisha Yesu aliingia kanisani.
Ila hakuingia. Hiyo na Hakuingia, hata mimi naikubali hiyo.
Yesu hajafanya nini? Paulo hakuja akawafundisha kuhusu ubatizo. Ni ondoleo?
Ubatizo yeye alitufundisha.
Ni ondoleo la lini?
Ya dhambi.
Yesu amewahi kubatiza?
Bado na sijawahi kumuona, so siwezi sema alishanibatiza mimi.
Amewahi batiza mtu?
Hapana. Hapana.
Mlijifundisha kwa nani kubatiza?
Kwa Yohana. Kwa John.
Yohana ndio mwalimu au ni Yesu?
Mtakatifu. Okay, Yohana alikuwa yeye kwanza before Yesu akuje, yeye ndiye alikuwa anafundisha mambo ya Yesu kukuja.
Unajifunza kwa Yesu ama kwa Yohana?
Kwa Yesu.
Yesu amewahi kubatiza?
Bado.
Sasa leo umenishangaza, Mkristo wa kwanza unaniambia Paulo amekuja kwa Kuwapoteza.
kutupoteza.
Haya maneno mimi naona umezungumza maneno ya busara sana. Kwa sababu mafundisho mengi Paulo amekuja kufundisha against nani?
Against Mungu kwa sana wakati anasema against Yesu. Kuna ni venye tu siwezi kumbuka ni mstari gani ila alisema na pia shetani wanafunzi wangu wengine ni wafundishe kutokuna Mungu. So vitu kama hizo.
1:20 tutakusaidia.
Hiyo so hiyo maandiko sijaelewa.
Hiyo ya kwanza unasema alikuja kwa kufurisha ni Biblia. 26:9 Matendo ya Mitume ya kwanza.
Matendo ya Mitume 26
9. Hii maneno umezungumza sio maneno yako, ni maneno ya Biblia. Amekuja kwa
sikuelewa.
Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Amekuja kupingamana na mambo mengi.
Yesu ila bado tunamfuata. Yeah, anapinga Yesu ila bado Wakristo wengine bado tunamfuata. So hapo ndio mimi nasema ametupoteza.
Unamfuata?
Pia mimi. Tabidi tutupilie kando basi.
Kando. Ukiamini Mungu mmoja, unamjua Muhammad?
Sallallahu Allah.
Simjui. Simjui.
Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mungu, mtume wa mwisho. Babake anaitwa Abdullah, mama yake Amina. Katabiriwa mpaka na Biblia, hata kwa jina.
Kwa Biblia. Na mbona Biblia inasema tena pia Yesu ni mtumwa?
Hebu nifungulie Nyakati 1:16.
Nyakati.
Msome.
Inasema Nyakati 1:16, Muarvadi na Msemari na Muhammadi. Muhammadi.
Fungua tu yako pia. Ako na Biblia pia. Ako na Biblia hapa pia. Hapana. Nyakati kwa huko juu kabisa, Nyakati wa kwanza.
Ni first.
Kidogo.
Muhammad.
Muhammad yako ndani ya
Huyu ni Muhammad. Hapo.
Kaka.
Hapo sasa.
Ni Yoza.
Si mwanzo unasema hujai kumuona Muhammad ndani ya Biblia?
Sijai.
Ndio huyu hapa Muhammad ndani ya
Andikwa.
Nyakati. First Corinthians.
Muhammadi.
Ndio hiyo.
Ako kwenye Biblia.
Yuko ndani ya Inabidi umwamini ama usimwamini?
Biblia. Hapo.
Kaka.
Hapo sasa.
Ni yoza.
So, ulisema hujamuona Muhammad ndani ya Biblia na unataka kujua uhusiano wake ametumwa tumwa vipi?
Nadhani Ametumwa vipi yani na uhusianaje na yeye?
Kwa tunaanza na utabiri.
Kwa sababu mimi naamini
Kidogo katika Qur'ani. Katika Qur'ani ukisoma sura 21 aya 107 Mungu anasema hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu mzima. Kwanza ameletwa ili awe rehema. Huruma yake hawaite watu kwa Mungu. Kazi kubwa awaite watu kwa Mungu. Awalete watu kwa nani? Kwa Mungu. Sasa tumuangalie hapa, sawa? Nifungulie kitabu cha Isaia.
Isaia. Wacha tufungue kitabu cha Isaia, Isaia 13 13 21
13 23. Naam. Ufunuo juu 21:13 kitabu cha Isaia.
21 13
Isaia. Tunaanza na utabiri kwanza.
inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Unajua maana ya ufunuo? Utabiri kwanza.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Unajua maana ya ufunuo?
Yeah.
Ni nini?
Revelation I think.
Revelation inapelekwa wapi?
Ufunuo juu ya.
Revelation inapelekwa wapi?
Hapo sijasoma nikaelewa vile.
Ufunuo juu ya
Yaani ufunuo juu ya Arabuni.
Yeah.
Revelation inapelekwa wapi?
Ufunuo juu ya Arabuni. Na nimeelewa hapo ufunuo juu ya Arabuni.
Kumbe ufunuo wa Mungu unapelekwa
Vile mnasema hapo ni Arabuni.
Arabuni.
Yeah.
Arabuni alitokea mtume gani?
Juu sijasoma nielewe mambo yake, sijajua.
Katika mitume wote wale umewajua. Kwa sababu Muhammad bado katika sekula unafundishwa.
Sasa huwa na
Pole pole tunafundishwa hata katika kanuni na utaratibu wa ukisoma sekula unaona wanafundisha Muhammad is an Arabian. Unafundishwa katika sekula. Tunaambiwa ufunuo unapelekwa wapi?
Arabuni.
Mtume gani ametoka Arabuni?
Na nasikia tu lakini hakuna mahali naweza confirm ako wapi. Nasikia ni Muhammad.
Ni Muhammad. Na hiyo ufunuo inapelekwa wapi?
Warabuni.
Na Revelation inapelekewa mtume ama asiyekuwa mtume?
Sasa unaona pale wakati pale uliongea kabila 12 za Israeli, unaona? Sasa hapo unaona imeenda Uarabuni peke yake.
Kumbe ufunuo juu apart from Muhammad kuna mtume mwingine ametoka Arabuni?
Kwa Uarabuni. Ndio nataka kuelewa sasa. Juu sijamsoma mahali.
Katika Biblia kuna mtume mwingine umewahi kusikia ametoka Arabuni?
Hapana. Hapana.
Kumbe ni nani?
Ni Muhammad.
Ufunuo inapelekwa wapi?
Uarabuni.
Ufunuo wa nani?
Wa Mungu juu ya mitume.
Ufunuo
Ufunuo wa Mungu unapelekwa wapi?
Uarabuni.
Na Arabuni ametokea nani?
Hiyo ni Muhammad.
Asante. Tumepata utabiri, sawa?
Tumepata.
Tukitoka utabiri,
Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Roho wa kweli, Roho wa kweli katika Kiarabu tunamuita Sadiqul Amin. Sawa eh?
Yeah.
Katika Kiarabu tunamuita ndio mkweli yule, ile roho ya kweli ilitumwa kwa watu. Mungu aliita kwa watu. Yesu anatumia mafumbo hapa kwa sababu kawaida utabiri katika Biblia hahitaji jina ujue.
Yeah, nakuelewa. Tunakaa na yeye milele. Biblia inasema Yesu alienda mbinguni, amekaa mkono wa kiume kwa babake, sawa? Na alituachia Roho Mtakatifu msaidizi. Sasa nataka unieleze.
Ati anakaa na nyinyi? Okay.
Jina yake ndio sijaona mahali, nataka nione jina.
Ukipata
Nitasoma nijue.
utajiunga na sisi?
Hapana, hapo hujaniconvince.
Ah, bana.
Unaona?
Tukimpata
Inafaa nikijiunga na wewe, ni kweli maamini maneno umeniambia kabisa na kuna vile unaniconvince.
umewahi kuexpect kama utapata jina ya Muhammad na Biblia?
Sijaiona bado. Juu sijajua. Yeah.
Ukiona
Nataka nione nielewe ana uhusiano gani na mimi.
haya. Haya, sikia.
Yeah.
Andiko la Nyakati wa Kwanza 1:16 inasema na Mwaravadi na Msomeri na Muhammadi. Ndio hii hapa.
Soma, soma, soma mwenyewe.
Ndio hii hapa.
Hebu.
Muhammadi ndio hii.
Na Mwaravadi na Mse.
Na Msemari na Muhammadi ndio hii hapa.
Haya, wamefanya nini? Haswa nataka kujua wamefanya nini?
Twende pole pole.
Yeah.
Twende taratibu. Slowly by slowly.
But no.
Sawa?
By slowly, yeah.
Hebu angalia kidogo, mwache kumkoroga.
Ni nani huyo?
Acha tuseme mbili. Unaona ni Biblia inasema
Alitumwa akuje, alitumwa duniani akomboe.
duniani kukomboa the humankind, unaona?
Kwa andiko gani?
Ndivyo Biblia inasema. Although andiko nimesahau vile nitairifaa. Aishi ningekuwa nakumbuka.
15 Mathayo 15:24.
15:24 inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea Yesu anakiri, anasema yeye hajatumwa isipokuwa kwa kabila 10.
Israeli. Alitumwa juu ya dunia mzima.
Hebu nisomee, hebu jisomee.
Nisomee basi.
Wapi?
24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hebu tafsirie inamaanisha nini?
Tafsiria.
Kuna kitabu ningelinganisha na hii lakini nimesahau pekee.
Naomba hii andiko unitafsirie.
Yesu alitumwa juu ya nyumba 12 za Yakobo.
Unaijua hiyo 12? Ni gani?
Nimesahau kidogo.
Kabila 12 ya wana wa Israeli, sawa?
Yeah.
Yeye anasema ametumwa tu kwa hao kabila 10 na ngapi?
12.
Wewe uko katika hiyo kabila 12?
Acha tuangalie Ufunuo sasa kama tuangalie.
Hebu nifungulie 7:3 kitabu cha Ufunuo. Tukipata wewe ni kabila gani umesema?
Masai.
Masai. Sidai wallahi. Tukipata tu au yai engai napo. Tukipata tu katika hiyo kabila 12 au yo yuko. Bas. Sikia kabila 12.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000. Wa kabila ya Yuda 12,000.
Sikia. Angalia. Kabila ya Yuda
Moja, wa kabila ya Asheri 2, wa kabila ya Simeoni 3, wa kabila ya Zabuloni 4, wa kabila ya Zabuloni 4,
Sheri 3, hiyo kabila 4, Naftali,
Naftali, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Zabuloni 12,000.
Tali, 7,
Baada hayo natazama mkutano mkubwa.
Hiyo ni kabila 10 na ngapi?
12.
Umesikia jina Masai?
Unasikia Masai?
Hakuna jina Orea.
Anamwambia Yesu ameingia kanisani. Alikuwa anaabudu kanisani.
Yesu hakuingia kanisani kwa kanisa ilijengwa kwenda.
Hajawahi kuingia. Alikuwa anaingia wapi?
Aliingia kwa sinagogi, na kwa sinagogi kwa sinagogi nasikia ni kwa Waislamu. So kwangu mimi naamini
Sio Waislamu. Wafasiri wa Biblia wanakuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
So ni msikiti, which means kwangu aliingia kwa Waislamu hivyo.
Aliingia msikitini. Na kama mwalimu aliingia msikitini utampinga?
Siwezi kataa hiyo.
Huwezi kataa. Uko tayari kumfuata uingie naye msikitini?
For now I'm still thinking kama nitaingia humo ama bado.
Ushahidi wa pili. Yesu alitawadha. Umewahi kuona kitu kama hiyo?
Sijawahi.
13:5.
13:5 inasema, kisha kati ya maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuivuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaje kwa Simeoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe? Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha una shirika nami.
Kumbe Yesu alikuwa anatawadha na anawatawadhisha wanafunzi. Na alimtawadhisha Petro. Petro akakataa. Akamwambia nisipokutawadha huna shirika
na mimi.
Kumbe ina maana asiyetawadha hana shirika na nani?
Na Yesu.
Ina maana Yesu alikuwa anafanya nini?
Anatawadha.
Na wanaotawadha ni Waislamu ama ni Wakristo?
Sisi hatuwatawadhi, ni nyinyi mnatawadha.
Ina maana Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu. Sasa hapo sasa itabidi kuwa
Na Paulo anakuambia Yesu alikuwa dini gani?
Paul anasema Yesu alikuwa wa Mkristo.
Na alikuwa anaingia wapi?
Kanisani, ilhali ya kuingia.
Na Yesu mwenyewe katika maandiko tunapata ameingia wapi?
Msikia amini kwa nini? Kwa nini kwa sinagogi?
Sasa kaka yangu, utamfuata Yesu ama Paulo?
Obviously nitafuata Yesu.
Tayari kujiunga na Uislamu?